Sasa hebu jaribu kutuelezea sasa business ambayo unaifanya kwa sasa inayokufanya ung'ae hivyo. Hebu tueleze.
Eh bana, hebu ngoja kwanza nasikia kiu. Kitu ambacho naweza nikawaambia kwamba ofisi yangu inaitwa DVP, Davson Photo and Video Production. Tunahusika na mambo ya video, tunashoot video za aina zote. Live video shooting, lakini pia tunafanya documentary kama hii ambayo unaiona. Maeneo ambayo tunapatikana hapo Lwamgasa. Sasa lakini maeneo mengine ambayo unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii. Mtandao wa YouTube tunatumia jina la Eliud Rushongo. Lakini pia usisahau kusubscribe, like and comment. Lakini pia unaweza kutueleza tu nini tukifanye kitu kizuri. Lakini pia naam.
Sasa bwana Eliud, kifupi zaidi.
Naam.
Nikiandika Eliud Rushongo pale pale vitu vyako vinaanza kuonekana, si ndio? Kwa upande wa YouTube.
Naam. Yes.
FB tunaweza tukaingia au hujatupia vitu vyako pale, ni mafoto tu, si ndio?
Facebook No. Facebook natumia Davson Rushongo.
Davson. Instagram
Instagram Eliud Miburo. Tunafanya kazi maeneo yote nje na ndani ya Lwamgasa, lakini pia kazi zetu ni bora kabisa zenye viwango vya kisasa. Kwa karibu sana kwa wewe ambao utakayehitaji kazi za video shooting, tunashoot kwaya, tunashoot maharusi, kitchen party, lakini pia tunafanya kazi za graduation za wanafunzi, birthday party.
kila kitu. Maigizo.
Naam, huduma zingine zinazopatikana katika ofisi zetu ni pamoja na application kwa wanafunzi wa chuo wanaoomba vyuo vikuu kwa maana ya TCU, lakini pia loan board, bodi ya mikopo ya elimu ya juu tunafanya maombi hayo, lakini na huduma za stationery zinapatikana.
Zipo.
Naam.
Asante sana bwana Davson. Ya ofisi yako ipo pande gani?
Ofisi yangu inapatikana nyuma ya jengo la soko la dhahabu. Ukifika Lwamgasa pale stendi kuna jengo la soko la dhahabu. Hasa kule kwa upande wa pili, yani kuna njia tu inapita pale moja kwa moja
Inaelekea wapi?
inaelekea Mazuri Lodge, kama mtu anayefahamu Mazuri Lodge. Yam, ukifika pale kuna duka la pembejeo, niko maeneo hayo DVP Studio.
Oh, Mazuri Lodge.
No.
Tumekuelewa. Basi sawa.
Eh bana, anaitwa Uncle Side. Sasa usijiulize kwamba huyu ndo uncle au inakuwaje. Anaitwa Uncle Side. Nadhani wakazi wa Lwamgasa hamna ambaye hamfahamu. Mimi ngoja nizungumze tu kidogo kwamba unavyoniona hivi, mimi nimependeza, mimi sijui najisifia kwanza, maana usipojisifia hamna mtu atakaye kusifia bwana. Mimi najisifia, mimi nimependeza.
Jikubali.
Yeah, huyu ni Uncle Side. Lakini pia Mr Fashion, Mr Fashionist, Uncle Side mwenyewe ukimwangalia tu utajua huyu ndo fundi. Yaani wewe kama una nguo umeiona wapi, sijui umeikutana nayo kule Instagram, sijui umekutana nayo wapi, unahitaji.
Wailete.
Eh bana, ilete kwa Uncle Side.
Wailete.
Anafanya kazi ndani na nje ya Lwamgasa. Ni kijana ambaye kimsingi kama unavyomuona hapo, unaona hiyo nguo unayoiona hapo, yeye ndo kahusika vile vile. Uncle Side huyo, Mr Fashion anaitwa. Uncle Side wewe bwana, umekaa kimtindo mitindo fulani hivi.
Kabisa.
Hebu tuambie bwana, mimi nikiangalia kiatu chako hapa mimi nimezoea kuona necktie zile wanazivaa watu bwana kwenye mashati. Sasa naona Uncle Side hapa bwana akatengeneza vitu fulani hivi. Sasa hebu tuambie bwana, wewe bwana unapatikana wapi na kazi zako pia watu wakufahamu, unafanya nini?
Mimi bana ni fundi, nashona nguo jumla kabisa za kike za kiume. Yaani in short ni fashionia na design kila kitu. Unaona? Maeneo ninayopatikana barabara tu, ukifika pale pale maeneo ya soko la dhahabu, unashuka pale, unaulizia barabara ya kuelekea sokoni. Ni mkabala tu na hoteli ya Mama Shanuni. Unakuwa umeshafika.
Eh bana, Uncle Side hana maneno mengi. Yaani ukitaka kujua maneno mengi anakuambia wewe njoo kwake tu. Yeye mpe kazi afu sifa utachukua wewe. Utaamua umependeza vitu kama hivyo, lakini yeye kazi yake ni kukufanya tu upendeze. Eh bana, sisi kwa ujumla wetu hapa tunasema asanteni sana, nipe kazi pia siku moja nije kwenye kazi yako ya dada yako, kaka yako, mama, baba, sisi tunafanya kazi. Bei zetu ni nafuu sana. Eh bana, yeah.
Bampa bampa. Sasa
Ehe, kwa mara ya mwisho bwana unaweza kusema nini Mr. Side?
kwa mara ya mwisho bana, ninyi
Kunywa soda kwanza, umeongea sana eh. Eh bana, tunashushia kidogo kwa sababu bwana tunaongea sana.
moyo umetulia. Moyo umetulia. Moyo umetulia. Moyo umetulia.
Naam. Unaweza kumaliza kwa kusema nini?
Bana bwana Davson, mimi naweza kumaliza kwa kuongea kitu kimoja, sawa? Kwanza shukrani sana.
Tulikuwa hatujakutambua vizuri, lakini sasa hivi tumekutambua. Hadi kazi zako pia tumezitambua na tumezielewa.